Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza magazeti leo tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2021. Tunakukaribisha kwenye meza magazeti, lakini pia tunakuambia uendelee kujikinga na corona kwa kunawa maji tiririka na sabuni, lakini pia hakikisha unavaa barakoa iliyo safi. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, tunakukaribisha kwenye meza hii ya magazeti tukiwa tunakuletea taarifa zilizotokea Tanzania na nje ya Tanzania, habari, michezo, burudani na kadhalika. Ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wetu ambao wanatufanya kipindi chetu kinaenda juu kila siku.
E bwana, hawa si wengine ni Marobatiki, wako pale Morogoro mjini kabisa, mtaani wa Uhuru mkabala na Maegesho in Morogoro Manispaa. E bwana, kama unataka kushaini ukiwa na unahitaji pamba kali, vitenge vikali, mabatiki makali kabisa msimu huu wa Pasaka, e bwana, kwa bei nafuu sana, mcheki pale Marobatiki, location ni mtaa wa Uhuru mkabala na Maegesho in Manispaa ya Morogoro.
Na mtazamaji wa Serengeti Online TV, tukianza na gazeti la Mwananchi anakuambia gumzo kifo cha Profesa Benno Ndulu. Profesa Wangwe Juma Reli wamzungumzia huku wakifichua mambo mazito katika utendaji. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia Mabi yaibuka matumizi ya barakoa nchini. Licha ya serikali kutoa kusisitiza watu kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19, mwamko wa kuchukua tahadhari ni mdogo, hali inayoashiria kuwa upo uwezekano kasi ya maambukizi ikawa kubwa mno. Utaisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia nakwambia mkuu wa wilaya afungua karakana ya madawati ofisini. Utaisoma katika ukurasa wa 3. Pichani hapa namuona mchuzi wa barakoa akizunguka mtaani kutafuta wateja katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia nakwambia serikali yakaribisha ubia huku ikionya pesa sio kitu ila ustawi wa watu. Tunapochimba tuchaje, tunaachaje, tuepuke matumizi ya kemikali na tusiache mahandaki ila tuyapande miti. Unaweza kupata mapato mengi lakini yakaishia kwenye matibabu ya wananchi. Utaisoma katika ukurasa huu. Lakini pia nakwambia utapeli mtandaoni wageuka tishio jipya. Achana na wale, tuma kwa namba hii. Kukua kwa biashara ya mtandao kumewafanya matapeli kubuni njia mpya za kufanikisha uhalifu huo na wamekuja na hii hapa. Utaisoma katika ukurasa wa 5. Kesi ya uhaini, Timamu auawa, Kapteni Mganga atajwa kotini. Simulizi ya kesi ya uhaini mwaka 1985 ambayo iliwahusisha wanajeshi kadhaa akiwemo Kapteni Zakaria Hans Poppe na wenzake waliopanga njama za kumpindua Mwalimu Julius Nyerere. Utaisoma katika ukurasa wa 22. Lakini mama mtoto waliwa na fisi wa miaka 3 anusurika. Tabora, mtoto wa miaka 3 anusurika kugongwa na nyoka alafu akakoswa kuliwa na fisi, huku mama na ndugu yake wakifariki na yeye kuokolewa baada ya siku 5. Na hiyo utaisoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia nakwambia kesi ya kina Zombe, polisi wavamia waombolezaji msikitini, wananchi lazidi kuibua utata. Lakini pia utaisoma katika ukurasa wa 8. Habari Magufuli kuanza stendi mpya utaisoma kati ya Mbezi, utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi.
Lakini hapa gazeti la Nipashe habari kubwa kabisa ambayo ni gumzo mtandaoni, akwambia Rais azuia matangazo ya msiba. Bwana, hii ni habari ya gumzo kabisa. Anasema hii utaipata katika ukurasa wake nambari 2. Lakini sekta yabainisha fursa kibao katika sekta serikali yabainisha fursa kibao katika sekta madini. Bwana, ni Mama Samia Suluhu athibitisha hilo, utaipata katika ukurasa wake nambari 3. Lakini wanasiasa wasomi wamlilia Profesa Ndulu. Bwana, utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini watiwa mbaroni tuhuma za uzushi wa vifo vya corona. Bwana, utaipata katika ukurasa nambari 2 pia. Lakini ACT Wazalendo yamteua mrithi wa Mwalimu Seif. Bwana, utaipata katika ukurasa nambari 7.
Naam, katika gazeti la Habari Leo anakuambia wizara si kila tatizo upumuaji ni corona, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia JPM kunguruma da siku 3, utaisoma katika ukurasa wa 2. Bomba la mafuta kunufaisha wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wadogo pembezoni mwa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki katika nchi za Tanzania, Uganda wataanza kunufaika mradi huo kwa kujengewa uwezo, huku wenye mitaji midogo wakiongezewa mtaji. Utaisoma katika ukurasa wa 3. Samia aeleza mageuzi madini yalivyoinua uchumi, utaisoma katika ukurasa wa 2. RC apiga marufuku misafara ya misiba na matangazo, utaisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia Barrick ubia wetu na serikali, mfano wa kuigwa, utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo.
Lakini katika gazeti la Uhuru, ukweli na daima, anakuambia Samia awapa changamoto sekta ya madini, asema lazima ichangie 10% ya pato la taifa. Bwana, utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini anakuambia kumekucha kituo cha mabasi kumekucha kituo kikuu cha mabasi Dar es Salaam. Bwana, kinaanza rasmi kesho kutwa, kikiwa na hadhi ya kimataifa. Lakini pia hoteli, maduka, nyumba za wageni, lakini pia na pamoja na nyumba za ibada bwana zinapatikana katika kituo hichi cha mabasi. Bwana, tunaipata hii habari tutaipata katika ukurasa nambari 3. Lakini Rais Magufuli kuzindua daraja la Ubungo, stendi ya mkoa kesho. Bwana, utaipata katika ukurasa nambari 3 kwa mradhi.
Naam, katika gazeti la Jamvi la Habari anakuambia kampuni mbili kubwa za madini kuundwa, zitakuwa na ubia kati ya serikali na wawekezaji binafsi. Ni matokeo ya marekebisho ya sheria ya madini, itafanya idadi ya kampuni za aina hiyo kufika 4. Lakini pia anakuambia zingine ni Twiga na Tembo zinazomilikiwa kwa ubia wa serikali na wawekezaji. Utaisoma ukurasa wa 4. Lakini pia hapa pichani namuona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akifungua na kumradhi, alipokuwa akihutubia mkutano mkuu wa sekta hii ya madini. JPM kunguruma da siku 3 kuzindua miradi ikiwemo barabara za juu Ubungo, Intaj na stendi ya Mbezi. Utaisoma katika ukurasa wa 4. Kizimbani kwa tuhuma za kumbaka mwenye mtu tatizo la akili, utaisoma katika ukurasa wa 5. Hakuna ndoro wa uchumi BOT waahidi kusimamia aliyoanzisha marehemu Benno Ndulu aliyekuwa gavana wa Tanzania mwaka utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 6. Lakini pia anakuambia vigogo TANESCO kotini kwa uhujumu uchumi, utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Lakini hapa tukiangalia katika gazeti la Majira anakuambia Tanzania yang'ara sekta ya madini barani Afrika. Anasema pia lakini pia yaingia miongoni mwa nchi 5 zinazoongoza kwa uzalishaji, lakini yachangia zaidi ya shilingi bilioni 500 pato la taifa, siri yatajwa bwana, utaipata katika ukurasa nambari 4. Lakini ACT Wazalendo yamtangaza mrithi wa Maalim Seif, bwana, utaipata katika ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4 wanasheria TLC wapigwa msasa kuhusu vinasaba bwana, utaipata katika ukurasa huo wa 4. Lakini Profesa Ndulu awaliza wasomi na vigogo wastaafu bwana, utaipata katika ukurasa nambari 4. Lakini hapa kampeni ya bonge la mpango, washindi wajizolea milioni 500 utaipata katika ukurasa wa 6 kabisa katika gazeti hili la Majira. Lakini mbaroni wakidaiwa kueneza uzushi wa vifo vya corona, bwana, utaipata katika ukurasa nambari 4.
Naam, katika meza tunaenda sasa katika meza ya habari ya michezo la gazeti la michezo, tukianza na Jamvi la Habari Sport, anakwambia Simba Al Ahly lazima wafungwe leo. Kwa wingi ushindi ni lazima. Hawachomoki leo, lazima tutoke na ushindi, na hilo halina ubishi kuwa Simba wako vizuri na tutafanya vyema kwenye mchezo wa leo dhidi ya Al Ahly, amesema Manara. Utaisoma katika ukurasa wa 2 wa 20 katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Auba atajwa kupoteza makali yake Arsenal, utaisoma katika ukurasa wa 20 pia. Lakini anakuambia kwamba Kalino afunguka makubwa Yanga, utaisoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Lakini hapa tukienda katika gazeti hili la kwa mradhi, tukienda katika gazeti hili la michezo Nipashe anakuambia Simba Al Ahly dakika 90 kuamua.
Bwana, utaipata katika ukurasa huu wa mwisho kabisa. Lakini Mourinho kufunguka kinachomtesa Spurs. Bwana, utaipata katika ukurasa huu wa 22. Lakini mastaa Yanga kumvuruga Kaze. Utaipata katika ukurasa huu wa mwisho kabisa wa 22. Lakini Namungo kundi la kifo Afrika. Utaipata katika ukurasa huu wa 20 kabisa.
Na mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza ya magazeti leo tarehe 23 mwezi Februari mwaka 2021. Tunakukaribisha pia usisite kutufuatilia kesho wakati kama huu, lakini pia endelea kusubscribe na endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, andika kwa jina moja tu Serengeti Online TV. Hakikisha unatufollow, hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha clip zetu. Nikutakia wakati mwema, asante sana na bye bye.